Mwaka 2005 kuna kijana alisafiri kwenda Tanga akiwa na dhumuni la kuomba kutumbuiza kwenye tamasha la mwanamuziki afahamikaye kama Q Chief. Akiwa na hofu moyoni, akajipa ujasiri. Hata hivyo hofu yake ikawa kweli. Mabaunsa wakamtimua na alipojaribu kuwaelewesha wakambeba juu juu hadi kumchania shati aliyokuwa ameivaa na kumtupa mpaka nje. Miaka kadhaa baadaye kijana huyu alikuja kutimiza ule msemo wa Waswahili usemao hakuna lisilowezekana chini ya jua. Ama kweli maisha ni kama sarafu iliyotupwa angani, huwezi kutabiri itadondokea upande gani. Kukamilisha safari ya maisha inampasa binadamu yoyote kupitia hatua mbalimbali ambazo kama akizipitia kwa usahihi anaweza kufanikiwa. Leo katika kijiwe cha Swahili Short Stories tutamwongelea kijana huyu wa Kitanzania aliyeacha alama ya almasi katika kila hatua aliyopiga, almasi yenye mwanga uliomulika maisha ya watu wengi na kubadili hatma za watu waliomzunguka. Leo tutamzungumzia Diamond Platnumz. Jina lake limeanza kusikika kwa Watanzania wengi mnamo mwaka 2010 kupitia kibao chake maarufu cha Nenda Kamwambie, wimbo uliogusa hisia za Watanzania wengi hasa waliojivika pingu katika ulimwengu wa mapenzi. Ubunifu wake katika utunzi na ladha yake mpya katika muziki ikawa ufunguo wa kupokelewa vyema na watu mbalimbali ndani na hata nje ya nchi, huku akiweka rekodi ambazo hazijavunjwa mpaka hivi leo na kuandika historia mpya ya mambo ambayo hapo awali hayakuwahi kufanyika, akabadili hadhi ya muziki wa Bongo Flava. Na kupitia muziki huo Diamond Platnumz akaweza kuyabadili maisha ya vijana wengi waliopoteza matumaini
Miaka miwili nyuma iliyopita Diamond Platnumz aliniokota hapa Dar Live na akaniaminisha leo hii inaitwa Harmonize. So tunyoshe mkono hivi juu kama unampenda Simba.
na kufanya dunia nzima kuitazama nchi ya Tanzania kwa jicho la heshima kwenye nyanja ya muziki na burudani. Pamoja na mafanikio makubwa aliyokuwa nayo Diamond Platnumz, ambaye sasa ni moja kati ya wanamuziki wakubwa zaidi barani Afrika, lakini mwanzo wa safari yake alikuwa mmoja kati ya walalahoi wasiojua hatma ya kesho yao. Historia ya maisha yake imeanza zaidi ya miaka 30 iliyopita, Oktoba 2 ya mwaka 1989, yakiwa majira ya saa 11 za jioni katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam, ikasikika sauti ya mtoto aliyezaliwa katika familia ya hali duni. Ikasikika sauti ya Nasib Salum Idi Nyange. Wazazi wake walimpa jina la Nasib wakiamini ni jina la bahati. Hata hivyo cheti chake kikaandikwa kwa jina la Nasib Abdul Juma. Akiwa na umri mdogo, wazazi wake wakatengana, na kwa nukuu ya maneno yake katika mahojiano tofauti, baba yake ambaye sasa anafahamika kama mlezi akamwacha bila msaada wowote. Nasib na mama yake wakahamia Tandale Magharibi alipokuwa akiishi bibi yake mzaa mama, na hapo ndipo yakawa makazi yao. Mnamo mwaka 1995 alianza kupata elimu ya chekechea katika shule ya Chakula Bora iliyopo Tandale Uzuri hadi alipomaliza na kujiunga na elimu ya msingi mnamo mwaka 1996 katika shule ya msingi Tandale Magharibi iliyopo jijini Dar es Salaam. Ulipofika mwaka 2000 akiwa darasa la 5, Diamond alionekana kupenda sana muziki. Hivyo alianza kunakili baadhi ya mashairi ya wasanii wengine na kukariri nyimbo za wasanii waliokuwa wakisumbua kwenye kiwanda cha muziki kwa kipindi hicho. Mara nyingi mama yake alikuwa akimnunulia kanda za albamu za wasanii tofauti tofauti na hata kumwandikia baadhi ya nyimbo za wasanii ili mwanaye aweze kuzishika na kuziimba kwa urahisi. Na wakati mwingine hata kumpeleka katika matamasha tofauti tofauti ya vipaji ili mwanaye apate nafasi ya kuimba, kitu ambacho jamii iliyowazunguka haikupendezeshwa nacho hata kidogo. Wakaona kama mama huyo alikuwa mama wa tofauti, wakamwona anampotosha na kumharibu mtoto wake, kwani anasahau bila shule huwezi kutoboa. Kiukweli hali halisi ya maisha yao yalikuwa magumu sana, Hapo mwanzoni Bi Sandra hakuwa na chanzo kinachomuingizia kipato. Hata vyumba alivyopewa kufanyia makazi ikabidi avipangishe ili aweze kumsomesha na kumlea Diamond, na kumlazimu Diamond awe analala chumba kimoja yeye, mama yake na bibi yake. Pamoja na hali duni ya kimaisha na miaka ikasonga. Baada ya kuhitimu shule ya msingi mwaka 2002 na kutaka kuanza masomo ya sekondari mwaka 2003, mama yake alimwambia Nasibu aachane na muziki na azingatie masomo ili kupata elimu itakayomsaidia hata kwa muziki wake hapo baadaye, kwa maana akiendelea kushika vitu viwili, kimoja lazima kitamponyoka, na hivyo hakuwa tayari iwe elimu. Akiwa sekondari, Diamond aliendelea kufanya muziki kisirisiri bila mama yake kujua, na kufika mwaka 2004 taratibu akaanza kujifunza kuandika nyimbo zake mwenyewe. Baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari mwaka 2006, ulipofika mwaka 2007 alijikita rasmi katika shughuli zake za muziki ili kujaribu kutimiza ndoto zake. Kiukweli haikuwa safari rahisi kama alivyotegemea, na baadaye akaanza kutafuta vibarua tofauti tofauti ili mradi aweze kupata riziki na kuepuka hali ya kushinda nyumbani, ikiwemo kuuza mitumba, kuuza mafuta ya taa katika kituo cha mafuta, kubebea mchanga mafundi wanaojenga, kupiga picha, kupigisha simu. Jamaa alikuwa hachagui kazi, akafanya kazi hadi za viwandani, na wakati mwingine akaingia kwenye makundi ya kucheza kamari za mitaani ili aweze kupata pesa ya kuingia studio. Hata hivyo hakufanikiwa. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwake, hadi ikamlazimu kuuza pete ya dhahabu ambayo alipewa na mama yake aivae na kumdanganya kuwa ameipoteza. Na ndipo alipofanikiwa kuingia studio kwa mara ya kwanza na kurekodi nyimbo yake ya kwanza iitwayo Toka Mwanzo. Kama Waswahili wanavyoamini kuwa kila jambo lina muda wake, pamoja na kuuza pete ya dhahabu ya mama yake, lakini nyimbo hiyo haikumpa mafanikio aliyotarajia, lakini ikamfanya ajuane na watu tofauti, watu walioamini kuwa endapo akipewa nafasi angeweza kufanya kitu kikubwa siku moja. Wimbo ule ulimfanya aweze kukutana na mtu afahamikaye kama Chizo Mapene ambaye alijitolea kumsimamia. Lakini kwa bahati mbaya, wakiwa katikati ya harakati hizo, Chizo Mapene akapata matatizo ya kifedha na hakuweza tena kuendelea kumsaidia Diamond. Ikamlazimu kijana Nasibu aanze upya kuzunguka katika studio tofauti tofauti kuomba kusainiwa kwenye record label mbalimbali. Hata hivyo, kote hakuweza kufanikiwa. Kila alipokwenda aliambiwa bado hajui kuimba na wengine hawakutaka hata kumsikiliza. Nasibu alikuwa kijana aliyezoea kupigwa na jua kali la utosini, akajiona kama mtu mwenye mikosi. Hata hivyo, ndoto zake zilikuwa kubwa kiasi cha kushindwa kukata tamaa. Mwaka 2009 Diamond alikutana na Bwana Msafiri Peter maarufu kama Papa Misifa, ambaye alikubali kumsaidia kimuziki na kurekodi wimbo wake wa kwanza ulioenda kwa jina la Nenda Kamwambie, wimbo ambao Diamond aliimba kwa uchungu huku akimwimbia mpenzi wake aliyemwacha. Baada ya nyimbo hiyo kutoka na taratibu, nyota yake ikaanza kung'aa nchi nzima. Kisa chake na Bwana Msafiri ni kisa ambacho katika kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa Diamond Platnumz aliwasimulia watu wa Tandale kwa lengo la kuwatia moyo kuwa kila mtu anaweza kubadili maisha yake. Kisa hicho ni funzo kubwa kwa maisha ya kila siku, kwani haikuwa rahisi kwa Diamond kusaidiwa na Papa Misifa. Alipitia changamoto nyingi ambazo watu wengi wangeweza kushindwa na kukata tamaa. Kwa nukuu za Papa Misifa katika moja ya mahojiano aliyowahi kufanya, aliwahi kusema siku ya kwanza alipomuona Diamond aligundua vitu vitatu kutoka kwa kijana huyo. Kwanza, aliona heshima, nia pamoja na akili kubwa. Na japo alianza kama mwanamuziki wa hip hop, lakini huo ndio ulikuwa mwanzo wake wa kutambua aina ya uimbaji unaomfaa. Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye ameanzisha record label kubwa Afrika inayoitwa WCB. Na ukiachana na muziki, ameweza kuyashika na kubadili maisha ya vijana wengi mtaani na kuwapa ajira rasmi au kuwafanikishia ndoto zao katika muziki kupitia lebo ya WCB Wasafi aliyoanzisha mwaka 2015. Lebo hiyo ndiyo iliyomtoa mwanamuziki Harmonize, ambaye sasa ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri zaidi ndani na nje ya nchi. Pia msanii Rayvanny ambaye hadi sasa ndiye msanii pekee wa Kitanzania kushinda tuzo za BET kipengele cha msanii chipukizi ya mwaka 2017. Lebo hiyo pia imewatoa wanamuziki wengine wanaofanya vizuri ndani na nje ya nchi. Hapa namzungumzia Mbosso, Lavalava, Queen Darleen na mwanadada ambaye sasa ndiye malkia wa muziki wa Bongo Flava afahamikaye kwa jina la Zuchu. Diamond Platnumz ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Tanzania kuwa balozi wa makampuni makubwa mbalimbali kama kampuni ya mvinyo kutoka nchini Ufaransa ya Bel Air ambayo ilimkutanisha na mabalozi wenzie ambao ni watu mashuhuri duniani kama DJ Khaled, Rick Ross na kadhalika. Ukiachana na sanaa, pia Diamond Platnumz ni mfanyabiashara mkubwa barani Afrika. Diamond ni msanii pekee mwenye kituo cha redio cha Wasafi FM na kituo cha TV cha Wasafi TV, kituo cha production cha Zoom Extra na pia ni mkurugenzi wa lebo ya WCB. Mwaka 2020 Diamond Platnumz alitolewa mfano katika jarida la Billboard kama msanii wa mfano wa kuigwa na wasanii wengine duniani baada ya kufikisha idadi ya watazamaji bilioni 1 katika akaunti yake ya YouTube. Pia ameweka rekodi mbalimbali kupitia mtandao wa YouTube ambapo hivi juzi ameibuka kuwa msanii wa kwanza barani Afrika kufikisha idadi ya watazamaji milioni 2 katika masaa 13. Kwa nukuu za blog ya MyWage, mnamo mwaka 2018 Diamond Platnumz alikuwa akikadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5, ambapo alikadiriwa kupitia mziki wake kwa siku alikuwa akiingiza shilingi milioni 3,846,153. Hata hivyo, kwa mwaka 2021 msanii Diamond Platnumz anasemekana kuwa msanii tajiri zaidi Afrika Mashariki kwa kukadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 7 ambazo ni sawa na bilioni 16 na milioni 233 za Kitanzania. Mbali na hayo yote, Diamond ni baba wa watoto wanne na kwa jumla Diamond Platnumz ana tuzo zaidi ya 60, ambapo tuzo za kimataifa zikiwa si chini ya 45 na tuzo za ndani zaidi ya 15. Diamond Platnumz ni kati ya wasanii wenye korabo nyingi zaidi za kimataifa ambazo wameshirikisha na nyingine kushirikishwa. Ndani ya bara la Afrika ameimba na wasanii mbalimbali kama Davido, P Square, Burna Boy, Mr Flavour na wengine wengi, na nje ya Afrika ameshirikisha wasanii wakubwa kama Rick Ross, Ne-Yo, Omarion, Morgan Heritage. Pia ameshirikishwa na Alicia Keys katika albamu yake iitwayo Alicia kwenye kibao kiitwacho Wasted Energy. Bado yapo mengi sana ya kuongelea kuhusu Diamond Platnumz ambayo leo hatujayazungumzia. Mfano jinsi alivyolazimika kuandika barua ya maombi ya kazi na kwenda na mama yake kwa Papa Misifa ili kupata msaada, lakini akaishia kupigwa kalenda. Pia yapo mengi ya kujifunza kupitia historia ya maisha yake, naye kila siku anaendelea kuandika historia mpya, na maisha yake yanadhihirisha mambo mengi sana, na mojawapo ni kuwa Diamond Platnumz ni mfalme wa muziki wa Afrika Mashariki kwa sasa. Wapo watu wengi waliomkatisha tamaa Diamond Platnumz na wapo wale waliotumia uwezo wao kumwekea vizuizi mbalimbali ili asifikie malengo yake. Hata hivyo, nyuma ya mafanikio ya Diamond wapo watu wengi waliomuunga mkono na kukubali kumpigania. Mwenyewe amekuwa akimshukuru sana mama yake Sanura Kasim au Sandra kama watu wengi wanavyomfahamu. Lakini ukimwacha mama yake, yupo mtu mmoja aitwaye Romy Jons ambaye Diamond Platnumz hata katika mkono wake amechora tatuu ya mtu huyo. Hata hivyo, hiyo ni mada ya siku nyingine. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kuacha komenti yako kwenye kurasa hii, kushare na kusubscribe. Mimi naitwa Ibrahim Nuhu na hii ni Swahili Short Stories. Alamsik.